Mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM Dr. John Pombe Magufuli ameendelea na kampeni zake katika jiji la Dar es Salaam kwenye jimbo la Kawe, huku akiadhimisha kumbukizi ya kifo cha baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuwataka Watanzania kumuenzi baba wa taifa kwa kuwakataa wagombea wanaobeza muungano na kutoa matamko yanayohatarisha amani ya Tanzania. Mwanahabari wetu Halfan Lihundi anaripoti.
Dr. John Pombe Magufuli ambaye pia ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameyasema hayo wakati akizungumza na maelfu ya wakazi wa majimbo ya Kawe na Kinondoni katika viwanja vya Tanganyika Packers Kawe kwenye mkutano wa kuomba ridhaa ya wananchi kukichagua Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi mkuu ujao, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 21 tangu kifo cha baba wa taifa Mwalimu Nyerere.
Mmewasikia baadhi ya wagombea kwa kauli zao na vitendo vyao wakiashiria kwamba hawautaki muungano. Uchaguzi huu utatoa fursa kwa Watanzania kuwachagua viongozi watakaoendelea kudumisha muungano wetu au watu wenye nia ya kuuvunja muungano. Nenda kwenye maduka ya Dar es Salaam pale Namanga, maduka mengi ni ya Wapemba, wanafanya kazi, wanauza bidhaa zao, wanatengeneza pesa bila tatizo. Ukienda Pemba utawakuta watu wa makabila yote wako kule.
Dr. Magufuli pia ameeleza mambo yaliyofanywa na serikali ya awamu ya tano ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha miaka 5 ikiwa ni sehemu ya kumwenzi baba wa taifa.
Kwenye miaka 5 iliyopita, serikali ya awamu ya tano imejitahidi kutekeleza maono ya baba wa taifa kwa kutumia misingi na wosia aliyotuachia. Mathalani, alipokuwa akisisitiza baba wa taifa, tuliwahimiza Watanzania kufanya kazi kwa bidii, huku tukitumia kauli mbiu yetu ya hapa kazi tu. Nikitoa mfano tu mmoja, kwenye miaka 5 iliyopita nchi yetu haikuwahi kuingia kwenye njaa. Haya ni mafanikio makubwa sana. Katika miaka 5 iliyopita uchumi wa nchi yetu umekuwa ni miongoni mwa uchumi zinazokuwa katika Afrika.
Akizungumza na umati huo, katibu mkuu wa CCM Bashiru Ally naye akatoa neno kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, na wananchi nao wakaeleza wanavyopokea sera za mgombea huyo kupitia Chama cha Mapinduzi.
Na kwa wosia wake alisema, bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Na chini ya uongozi wako CCM ni imara, ni madhubuti na nchi yetu ni imara.
Tunashukuru kwa sababu tumepata rais ambaye ni mzuri, mwenye kuweka wazi kila jambo, kiasi kwamba hata wanyonge wamepata kujua taarifa za nchi hii ni namna gani mambo yalivyokuwa yakifichwa yakawa yamewekwa hadharani.
Kutoka Kawe jijini Dar es Salaam, Halfani Lihundi, ITV.